Mbele hapo mzee wangu sasa. Simba Ulaya.
Pasi milioni, pasi milioni kaka.
Ambrose.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo, kwale ya mwezi njiwa. Sisi ndio Simba Blaza.
Hatari kaka. Leo mmefanikiwa kushinda kwa mabao 3-1 katika dimba la uwanja wa Mkapa. Mchezo ni wa kwanza mkianza vizuri, mkianza vyema kabisa.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha leo tumekutana. Nisije nikasahau wana Simba wenzangu wote wa Tanzania nzima, wote wote wote. Nisije nikasahau benchi la ufundi, wachezaji wangu na viongozi wangu. Nisije nikasahau vile vile wazee wetu wa Simba Sports, Dalali pamoja na wenzake wale pale. Nisije nikamsahau imamu wa msikiti wa Takwa Bungoni Ilala, Abubakari Mwesimwa. Nisije nikamsahau. Nashukuru dua zao, Mwenyezi Mungu ameona. Nashukuru sana wana Simba. Kama kawaida imeonekana leo yale nilikuwa naongea mimi kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Inshallah Mwenyezi Mungu leo tumemwomba vizuri, Mungu kaitika dua letu, tumepata goli zetu 3 na pointi 3. Sisi ndo tunaongoza kundi kakangu kama kawaida.
Pasi ngapi?
Leo tulipiga pasi milioni 3, sio nyingi kivile kwa vile tumecheza na mabingwa wenzetu.
Mmecheza. Watu wanasema bwana labda rangi ya jezi ndio imewaponza.
Si unaona wale jamaa wale kilichowachanganya sana sana ile jezi. Ile jezi tulicheza nao tu vizuri tu, tukapiga piga mipasi. Kipindi cha kwanza tulipiga pasi kama milioni 2, tukapiga piga mpira tukapata ile goli. Baadaye kipindi cha pili jamaa nao wakaja wakapata lile goli. Jamaa zetu kumbe bwana walikuwepo bwana uwanjani. Wakashangilia, wazee wa kupanda matembele kaka. Wachezaji wetu wakaangalia, kumbe sisi tunacheza na hawa. Basi huku na kule wachezaji wetu wakachangamka, kuchangamka ndio vile tumepiga, tukaongeza zile pasi katika ile milioni 2 na kitu, tukaongeza tena moja ikapasi milioni 3. Ishara Mwenyezi Mungu tunamshukuru, ametuona, tumepata pointi 3 kakaangu na magoli ya kutosha. Tumepata pointi 3 na magoli ya kutosha kakaangu. Tumeenjoy, tumefly kakaangu. Tumefly.
Bao la Papa Ousmane Sakho kwa njia ya acrobatic. Unalizungumziaje bao lile?
Lile bao limesababisha matatizo makubwa, limesababisha matatizo makubwa kwa wanasimba wenzetu waliokuwepo majumbani katika kushangilia. Kuna kama wawili watatu nimesikia kwamba wamenani nyonga hizi hapa ile katika kufuatilia kuogezea tile. Kwa hiyo hivi nataka niende baadhi ya hospitali nikajue kama kuna msaada wa kuwapatia mashabiki wenzetu wa Simba waliokuwa majumbani walikuwa wanaangalia katika runinga.
Wakina nani hao?
Nasikia hata yule alikuwa anachukua video Azam ule katika kufuatilia tu ile pale, nayo shingo naye imeteteleka kidogo. Kwa hiyo kaka, ile ilikuwa ni bao.
Kwa namna ambavyo limefungwa.
Lile goli hatari. Mimi mwenyewe sije kuona goli kama lile goli la Asmani Sakho papae propela machine ile, yule ni hatari kakangu. Tumeenjoy, tumefly. Si unajua tena Simba tushatoka katika zile zama Apollo cha Kubanga na Bushiri, sasa hivi tuko katika zama zile za Masudi Kipanya.